Ni ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi au maeneo ya kipaumbele ni kuchochea maendeleo ya watu. Sasa ardhi tunaizungumza kama kichocheo cha maendeleo ya watu ya moja kwa moja. Urasimishaji wa ardhi unakwama kwa sababu ya mzigo mzito waliojitwika serikali bila kuwa na mbinu na njia mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba hiyo ardhi inarasimishwa na inakuwa halali. Na ukisoma hali ya uchumi walioitoa mwaka 2024-2025, wanasema wananchi wanapaswa kupewa elimu zaidi ili ardhi yao irasimishwe. Mimi nimetoka Dodoma, maeneo niliyopita Dodoma, changamoto iliyo kubwa ni kwamba swala sio elimu peke yake, swala ni mifumo serikali inayotumia kwenda kurasimisha ardhi. Mfano, kuna eneo nilikuta watu wanakataa ardhi yao isirasimishwe kwa sababu stages zile za kurasimisha ardhi, hatua zinazopaswa kufuata kurasimisha ardhi, halmashauri ilikuwa haifuati. Wanawaambia watu tutawaletea kampuni binafsi izungumze na nyinyi, ikishazungumza nyinyi mtakubaliana, mkataba utaandaliwa. Hawaandai mkataba wananchi wanaojua, wanaandaa mkataba chini ya kapeti, alafu baadaye wanakuja kuanza kuwatoza wananchi pesa, walipie pesa, alafu ndio ardhi ile irasimishwe. Hakuna mtu atakubali, kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanajihusisha na wizi na dhulma. Lakini sio tu hivyo, mfano mzuri kata ya Msalato Dodoma, leo wananchi wana mgogoro na serikali kwa sababu kubwa moja tu, wanakuja kuthaminishiwa ardhi. Ardhi ikishathaminishwa, wamesha nyuma huko walikuwa wameletewa mpango wa kurasimisha ardhi, wameshaingia mkataba, wameshaanza kulipa na wana dokumenti zao za kulipa benki, wameshailipa kampuni binafsi iliyoletwa na serikali, lakini baadaye serikali inakuja kutoa ile ardhi. Yaani katikati ya mchakato wa urasimishaji, serikali inaleta mchakato wa kutoa ardhi, ambapo sasa unakuta wamewaachia wananchi hasara, wametoa pesa zao, ardhi haijarasimishwa, hapo hapo ardhi inakuja kutwaliwa, inakuja kuthaminishiwa kinyume kabisa na utaratibu, lakini kwa wizi na dhuluma kubwa inayofanyika. Maana yake ni kwamba hakuna wananchi watakaoweza kukubali kuendelea kurasimishiwa ardhi zao au kuendelea kutwaliwa ardhi zao, kwa sababu hawalipwi kwa wakati, wanafanyiwa tathmini sio ya haki, hawalipwi kwa mkupuo. Changamoto zimekuwa ni nyingi sana ambazo zinafanya wananchi wakatae ardhi yao kuwa halali, lakini wakatae ardhi yao kutwaliwa na serikali. Lakini sio tu hivyo tu, mwaka 2022 taarifa za uthamini wa ardhi zilikuwa 67,621. 2023 zikaongezeka kwa asilimia 39.8 zikafika 94,551. Ongezeko hili ni almost mara mbili. Sasa kama hizi taarifa za uthamini zinakuwa kubwa namna hii, kwa mwaka 2022-2023 ripoti ya CAG ilionyesha kabisa serikali ilishindwa kulipa hizi fidia. Hundi kadhaa zilichacha kwa sababu wananchi walikataa kuchukua fidia kwa serikali, kwa sababu fidia hizo hazikuwa za haki. Leo hii zimeongezeka hizo taarifa kwa almost mara mbili. Sasa kama mwanzo zikiwa chache ilishindikana, sasa hivi hizi taarifa 94,000 za uthamini 94,551 wanaenda kuwezaje kubeba huu uzito? Kwa hiyo ukiangalia taarifa ya uchumi kwa swala la ardhi inaonyesha kabisa serikali haina njia mbadala. Serikali imekosa mbinu, imekosa utashi wa kuona ni namna gani swala la ardhi linaweza kusimamiwa ili linufaishe moja kwa moja wananchi. Lakini pia wamejikita kwenye kusema kwamba mafanikio walioyapata ni kwa sababu ya kliniki za ardhi. Mimi nataka niseme ukweli, hiyo hali ya uchumi inayoelezwa hapa kwenye bajeti hii ya mwaka huu 2023/2024 ni uongo, kwa sababu hizo kliniki zimezidi kuacha makovu. Kliniki wanazozifanya Wizara ya Ardhi zimegeuka ni maneno ya kisiasa, hayajatibu makovu ya ardhi wala hayajatatua makovu ya ardhi kwa hata 1%. To be specific, kwa sehemu kama Dodoma bado migogoro ya ardhi iko pale pale, hakuna kitu wanafanya kwenye hizo kliniki zao zaidi ya kufanya siasa tu. Kwa hiyo mimi nasema kwa kama ambavyo Chadema inaamini kwenye sera yetu ya Chadema toka mwaka 2008, tunaamini ardhi inapaswa kuwa mali ya Mtanzania. Ili swala la ardhi kuwa mali ya umma tuliliamini kwa sababu tulihisi ardhi itanufaisha umma, lakini kwa sababu imeshindwa kunufaisha umma, turejee madai yetu ya kupata katiba mpya ambayo itafanya ardhi iwe ni mali ya Mtanzania moja kwa moja. Kama serikali inataka kufanya maendeleo, itatoka itaenda kununua ardhi kwa Mtanzania kuliko huku kutoa, alafu baadaye wakawa wanashindwa kulipa fidia na kuendelea kuwa na mgogoro na kurudisha maendeleo ya watu nyuma kwa kupoka ardhi yao. Lakini swala jingine kwa uchache kabisa nitazungumza kwa changamoto zilizopo ni swala la madini. Wachimbaji wadogo wamekuwa na changamoto nyingi ambazo hazina dalili ya kuponyeka. Wachimbaji wadogo wamekuwa na changamoto kubwa za mitaji, wameelemewa. Nchi ambayo madini inachangia pato la taifa kwa sasa hivi kwa zaidi ya 9%, Kutoka kwa unachangia pato la taifa kwa 5.6% ndani ya miaka miwili tu pato la taifa limepanda kwa almost mara mbili, ambayo linachangiwa na sekta ya madini. Sasa sekta kubwa kama hii, sekta inayoweza kukua kwa haraka, serikali inatakiwa ihakikishe inaweka nguvu moja kwa moja iwanufaishe watu wake, ili pia kwa kunufaika mtu mmoja mmoja tutaongeza pato la taifa. Wachimbaji wadogo wamekuwa na tatizo kubwa sana la kuwa na vifaa vya kufanyia kazi kwenye mazingira yao, lakini wakati huo huo bajeti hii inaonyesha kwamba mwaka 2023/24 Wizara ya Madini ilitumia bilioni 75 kufanya usanifu wa jengo na kununua magari. Bilioni 75. Ninarejea tena kwa Mwalimu Nyerere, maendeleo yetu yanapaswa yawe maendeleo ya watu, sio ya vitu. Kwa hiyo hapa mimi napendekeza serikali badala ya kuanza kuendelea kuangalia hivyo vitu ambavyo havina maslahi ya moja kwa moja, ni lazima vijue na ijue ni namna gani wanaweza kupeleka nguvu na kuprioritize, kutoa vipaumbele kwa mambo ambayo yatachochea ukuaji wa sekta ya madini. Kwa hiyo badala ya kuchukua pesa kama hii bilioni 75 ni hela nyingi sana kupeleka kwenye majengo na magari, pesa kama hii inaweza kabisa ikawekwa kwenye ruzuku ya vifaa vitakavyosaidia wachimbaji wadogo. Lakini pesa kama hii inaweza ikawekwa kwenye kukuza mtaji wa wachimbaji wadogo, na badala yake, badala ya changamoto kuwa zinaongezeka, itawawezesha wachimbaji wadogo kufanikiwa. Lakini swala jingine la muhimu kabisa ni kodi na tozo kwa wachimbaji wadogo. Mnasikia biashara ya madini au sekta ya madini inavyozidi kukua, na sasa hivi yametokea maeneo mengi sana wachimbaji wanachimba madini ya ujenzi, tunaita madini ya ujenzi kama mchanga, kokoto. Kule kuna tozo, mfano Dodoma, natolea tena mfano, narejea Dodoma. Wachimbaji wa Dodoma na mikoa mingine nafikiri mitatu, jumla kama mikoa minne, wanalia kuna kodi ambayo sio ya kisheria, wanalipa 1% ya kufanya nini, ya kufanya inspection, wanaita inspection fee. Sasa that is very unnecessary. Yaani unawabana, serikali inatoa kodi ya 18% ya ongezeko la thamani ambayo inaweza kabisa kunini kusimamia na kufanya vitu vidogo vidogo, lakini bado inataka irudi tena kwa mchimbaji imtoze fee. Hiyo ni ada ya 1%. Hii sio sahihi, na hii pia inachangia kurudisha nyuma watu na watu kushindwa kufanya shughuli za uchimbaji ambazo zinachangia kukua kwa pato la mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa pia. Kuna kitu kingine nataka kukizungumza, kikokotoo. Wote tunafahamu role ya watumishi kwenye maisha yetu, role ya watumishi kwenye ukuaji wa taifa letu. Tunahitaji watumishi, lakini hatuhitaji watumishi kuwatumia tu. Taifa hili yani limegeuza kwamba watumishi wanatumika, baada ya kutumika tunawadamu kama toilet paper, kama makaratasi ya rafu. Hawa ni watu muhimu. Leo wakiishi maisha mabaya baada ya utumishi wao ni laana kwa taifa letu. Sasa kikokotoo kilikuwepo, tulikipigia kelele, tuliungana na watumishi kukipigia kelele kikokotoo cha 33% kwa 67, lakini juzi kwenye bajeti hii, sorry, mmeona wame adjust, wametoka 33% imeenda kuwa 40. Kwa sasa hivi 40% itabaki, alafu asilimia 40 itakuwa ni ya mstaafu, 60% ndio inabaki serikalini, lakini bado sio haki. Wenyewe watumishi wametoa mfano mzuri sana. Ni kama mtu akuibie eneo la shamba lako au eneo lako, ukishaibiwa ukapiga kelele ukapata msaada, yule aliyekuibia akaona haya, akaja akakukatia kipande tu cha eneo la shamba lako akakurudishia. Hii sio sahihi. Kama serikali ilikuwa ina mpango na imesema kweli imesikiliza madai ya Watanzania kuwatetea watumishi na wao watumishi wenyewe kujitetea, basi tulipaswa turudi kule kule 50 kwa 50 kwa nafuu na sio kuwagaia tu kipande hicho kidogo. Lakini pia wameenda mbali, wakati kikokotoo kimekokotoliwa, walishusha mzigo, walipunguza mzigo wao, mzigo wa mstaafu. Sasa wamesema hivi, madai ya watumishi ni haya, wanapostaafu kama wataendelea hivyo na 30% kwa 60 ni sawa, lakini kwa sharti moja tu, serikali ina jukumu la moja kwa moja kuhakikisha baada ya yule mstaafu kufariki, huyu mrithi wake anayebaki anaongezewa miezi ya kulipwa. Baada ya kulipwa miezi 36 kwa maana ya miaka 3, alipwe mkupuo wa miaka 5 ambayo ni sawasawa na miezi 70 na kitu, 77 nafikiri. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka kusema kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Moja kati ya maeneo Waziri wa Fedha aliyatamka, ni jinsi atakavyofanya kuongeza ni jukumu la Fariki, huyu mrithi wake anayebaki anaongezewa miezi ya kulipwa. Baada ya kulipwa miezi 36 kwa maana ya miaka 3, alipwe mkupuo wa miaka 5 ambayo ni sawasawa na miezi 70 na kitu, 77 nafikiri. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, nataka kusema kuhusu hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Moja kati ya maeneo Waziri wa Fedha aliyatamka ni jinsi atakavyofanya